Karibu katika sehemu ya 11 ikiwa ni mwendelezo wa simulizi mzuri ya Chozi la Yatima iliyotungwa vyema na kijana wetu machachari Bilove. Na mimi nikikusimulia simulizi hii ni Bido Makwinya kutoka Simulizi Mix Entertainment. Ndio waandaji wakuu wa simulizi hii na ndio hao hao ambao wanakunga nyoo zako. Karibuni. Bado nikiwa nimesimama huku sijui niseme nini ama nifanye nini kutokana na ile kauli ambayo Dadiana aliongea. Niliamua bora nimuulize kwa mara nyingine. Dadiana, hivi unasema Sheba ameoa kweli au unanitania? Aha? Sasa nikutanie nini? Au unahisi kama mimi nakuonea wivu? Mimi nimekwambia ameoa, ila kama uniamini basi tufanye hajaoa ndugu yangu. Maana mimi siwezi jua amekwambia vipi na mlikuwa katika staili gani. Cha msingi kwamba hajaoa. Wewe ingia chumbani, nenda kachukue panado umeze na imani zitakusaidia. Hayo maumivu ambayo unayasikia hutaweza kuyasikia tena. Dadiana aliniambia huku akijilaza kwenye kochi na kuanza kuchati. Sikutaka kuendelea sana ama kujibizana sana. Niliamua kutembea taratibu na kuelekea chumbani. Nilichukua dawa na nikarudi sebuleni, nikanywa dawa. Baadaye nikachukua chai, nikanywa. Nikaona bora niende kupumzika. Nikaelekea chumbani kwenda kupumzika, lakini hali ya kuwa bado kichwa changu kilikuwa kina mawazo sana. Yaani nilikuwa nawaza, hivi ni kweli Sheba ameoa? Ni kweli Sheba ameoa, lakini mbona mimi aliniambia hajaoa? Kiufupi tu kwamba nilijikuta nikianza kumpenda Sheba. Sijui kwa vile alikuwa mwanaume wangu wa kwanza, lakini nilijikuta nampenda kiasi kwamba hata ile sikujali ile taarifa kwamba yashatembea na kina Dadiana. Kwa hiyo nilichukulia tu kawaida. Ila jambo ambalo lilikuwa linaniumiza ni ile kauli ya Dadiana kusema kwamba Sheba ameoa. Basi nashukuru Mungu, baadaye nikapitiwa na usingizi. Nilikuja kuamshwa na Daagi ambaye alikuja kuomba pesa. Oya Vanessa, bosi, bosi amka kwanza, maana leo unaona umejaa. Sasa ukitupa 200,000 si mbaya ndugu yangu. Si unajua leo hatuendi kazini eh? Da Vanessa, mnapenda hela. Basi sawa, msijali nitawapa. Nilimwambia nakwenda kwenye pochi yangu na kumpa 600,000 huku akitabasamu. Wow, asante sana dogo letu, aliniambia na kutoka chumbani huku akikimbia, na alikuwa katika hali ya kucheka. Nilijua tu kwamba dada zangu wanapenda sana hela tangia zamani, yaani toka naanza kuwafahamu. Kwa sikuwa na shida kuwapa ile hela, kwa sababu pia hata kiwango cha pesa ambacho nilikuwa nacho ni kikubwa. Sikuwa na shida, ukiangalia ni watu ambao walikuwa wananifadhili, nimeishi nao vizuri tu kwa huo muda ambao tulikuwa wote. Lakini baadaye nilijikuta naanza kumtafuta Shebi, lakini hakupokea simu yangu mpaka mida ya jioni akawa hapatikani kabisa, jambo ambalo lilinihuzunisha. Niliondoka mpaka walipokuwa kina dada. Hivi Dagi, unajua kwamba Sheba hapokei simu yangu tangu naanza kumtafuta? Yaani tangia ile asubuhi ile namtafuta mpaka sasa hivi hapatikani. Yaani alikuwa mara ya kwanza inaita inakata, lakini sasa hivi hapatikani. Sijui ana shida gani. Da. Yaani wewe, kwa hiyo usiniambie kama akili yako yote ipo kwa huyo Sheba. Ha? Sasa ndo unanuna ama ndo unalalamika? Basi labda yuko busy na kazi zake. Dadiana aliniambia huku akitaka tutoke twende club. Maana siku nzima tulishinda ndani tu bila kwenda mahali kokote. Tulianza kujiandaa na kuchukua bajaji hadi klabu huku tukila bata sana siku hiyo na kujikuta nimezoea pombe kupita maelezo. Sikuwa naoga tena na pombe wala sikuogopa kuvaa nguo fupi kama zamani, kwani nilijiona nitakuwa siendi na wakati. Mtoto kasimama balaa, umemtoa wapi huyo? Ilikuwa ni sauti ya kaka mmoja ambaye alikuwa amekuja pale ambapo tulikuwa tumesimama na kina Dagi. Huyu ni ndugu yetu, ni mgeni mgeni, ila chonga naye wala hana shida. Nilimsikia Dagi akimwambia yule mkaka. Na yule kaka alikuja karibu yangu na alianza kunishikashika. Ha, we vipi? Unamshikaje mtu ambaye humjui? Nilimfokea. Ah, baby, oh, baby, sorry, so baby. Ah, samahani, sijajua jina lako bado, lakini naomba usiwe mkali. Eh? Unajua wewe ni mrembo, hutaki kuwa mkali kiasi hiki, sawa? Aliniambia huku akitoa pesa nyingi na kunipa, lakini nilikataa. Nani kakwambia nina shida na vihela vyako? Au umeona kuna sehemu nimebandikwa nembo ya pesa hapa? Unahisi kama pesa ndo kila kitu? Sikutaki. Niliamua kumwambia kwa hasira sana. Ah, samahani, usinielewe vibaya, yaani nimejisikia tu kukupa. Ha?
Nimejisikia tu kukupa ndugu yangu kiasi kwamba ningeweza kumpa mtu yoyote. Yule kaka aliniambia na kunifanya niondoke mahali pale na kuchukua bajaji hadi nyumbani huku nikiwacha dada zangu akiendelea na kula bata. Mimi niliingia moja kwa moja kulala mpaka naamka asubuhi dada zangu hawakurudi. Nilijaribu kuwapigia simu zao zilikuwa zimezimwa. Nikaamua kuandaa chai. Mara simu yangu iliita na kukuta ni Sheba. Na huwezi amini. Nilifurahi sana na nilipokea ile simu haraka haraka. Hello baby. Leo ndo umejifanya kunitafuta, sio? Nilianza kwa lawama. Ah, salamu kwanza Vanessa. Mbona una hasira hivyo? Aliniambia na nilijikuta nikitulia hata nisiendelee na neno. Leo tuonane mchana, nataka nikutoe lunch, sawa? Aliniambia na kujifanya hakujibu swali langu. Sawa, hilo hujajibu swali langu, nilimwambia huku nikinyenyekea. Ah, una wivu sana, tutaongea tukionana, sawa? Kuna vitu vingine ambavyo huwezi kuviongea kwa simu. Mimi na wewe tukikutana tutaongea, wala usijali. Simu ni kitu kidogo sana, hakiwezi kututenganisha wala kutugombanisha. Umenielewa sijui? Aliniambia na kukata simu huku akiniacha nikiendelea kushikwa na bashasha na furaha baada ya kusikia sauti ya Sheba. Nikiwa bado namfikiria bebe wangu, kina dada hawa waliingia ndani huku kila mmoja akionekana kuchoka. Ha, jamani, haya ndo umefanya nini sasa? Agnes alianza kunilaumu. Sasa mimi nimefanya nini jamani? Na mimi niliamua kumuuliza. Haya, kwa nini umemfanyia vituko mkaka wa watu ndugu yangu? Eh? Tena mbele ya watu na umekataa hela yake. Vanessa, kumbe ndo uko hivyo ndugu yangu? Agnes aliniambia na kufanya nishangae. Ha? Jamani, kwani mimi namjua yule mkaka? Au kwani nyinyi mliniambia kwamba atakuja? Na mbaya zaidi kwanza, yaani kaja tu kaanza kunishikashika. Asa unafikiri mimi napenda kushikashikwa? Anashikashika mpaka mapaja yangu. Yeye yaani niliona kama ni mtu ambaye hanithamini vile. Anaanzaje kuja na kuanza kunishikashika? Ndio maana nilimkataa. Nilimjibu na kuwafanya watu wacheke. Haha. Haliula kumpata mwali kumburula. Kwani hivi Vanessa, labda tukuulize swali. Kwa thamani gani hasa ulionayo labda? Ukishatolewa bikra ndugu yangu huna thamani tena. Sawa? Agnes aliniambia na kufanya nishangae. Kwa hiyo ndo anishikashika mwili wangu ite kisa sina thamani. Kisa nimetolewa bikra. Ha? Au yeye anadhani kwamba mimi najiuza ama hata nyie mnafikiri kwamba mimi najiuza? Niliamua kuwauliza. Ha? Swali gani unauliza na kujijibu mwenyewe? Eh? Kwani wewe hujiuzi? Hujiuzi? Tuondolee hila zako hapa. Agnes aliniambia kwa nyodo sana. Hapana, mimi sijiuzi bwana. Umeona? Kama kuvaa vile ndo yani kuvaa vile ndo sionekane kama mimi najiuza, eh? Mimi sijiuzi. Nina mpenzi wangu ambaye ni Sheba. Na muda si mrefu atakuja nioe. Labda mnaojiuza ni nyinyi, mimi sijiuzi. Kiukweli niliamua kujibu hivyo kwa sababu nilichukia sana kauli ambazo alikuwa akiniambia. Mimi najiuza, najiuza vipi? Mimi nilikuwa sijiuzi. Japo wao nakubali kwamba mara kwanza alinionyesha Sheba, lakini haina maana kwamba mimi nilikuwa najiuza mpaka hao ifikie wakati waambie tu watu mara wanifanyaje wanifanyaje. Mimi nimekuwa biashara. Jamani Aisha, sitaki mzozo hapa. Dadiana aliongea na kufanya watu tunyamaze. Jiangalie sana, tutakurudisha ulipotoka. Agnes aliongea na kunipita kuelekea chumbani huku mimi nikiwa namwangalia kwa maneno yake. Agnes, nyamaza tafadhali. Ah, wewe una gubu. Dadiana alizidi kumsisitiza Agnes asiendelee kuongea. Na nyamaza vipi Diana wakati unaona Vanessa anachokifanya eh? Au unahisi kwamba alichokifanya ni kitu kizuri eh? Au unahisi kwamba si kule tumeenda kuuza sura pale? We vipi? Mimi wacha niongee, nina haki ya kuongea, nina haki ya kumpa makavu. Sisi tunatafuta pesa bwana, asilete ujinga wake hapa. Ha? Vipi? Nikae kimya kivipi? Nipe nafasi niongee. Yeye ndo anajiona kwamba ndo kila kitu. Ulikuja chokora hapa ndugu yangu. Sasa hivi umependeza, una vitu vizuri alafu unaita dharau hapa. Agnes aliendelea kufoka kwa maneno ya kejeli na dharau. Nilipata na hasira sana. Sikutaka shari, nikaenda chumbani na kupaki kila kitu changu na kutoka sebleni. Haya, unaenda wapi? Dadiana aliniuliza taratibu. Dada, unajua nakuheshimu, lakini naona Dagi anashindwa kuniheshimu. Kama yeye hajithamini, basi mimi najua thamani ya mwili wangu. Kweli sina bikra, lakini sio sababu ya kunitukana, sio sababu ya kuruhusu mimi kutembea na kila mwanaume. Huu ni mwili kwa ajili ya Sheba. Yeye ndo ambaye ameufungua na yeye ndo ambaye mimi nitaishi naye.
Yeye ndo ambaye anajua thamani yangu na si vinginevyo. Niliongea kwa hasira. Bwana yeye mwache aende zake huko, unamzuia nini? Eh? Hajajua wanaume vizuri huyo. Yeye hajatendwa. Subiri siku akishatendwa atarudi hapa. Maana nilisikia sauti ya Agnes ilikuwa ikitoka huko huko chumbani. Inaonekana kwamba alikuwa anasikia kile ambacho mimi tulikuwa tunaongea na Daagi. Agnes alizidi kunikera na kufanya nitoke mle ndani na begi langu mpaka nje na kuondoka zangu, huku nikichukua simu nikamtafuta Sheba. Nilimpigia simu Sheba na kumwambia, "Baby, uko wapi?" Nilimuuliza. "Nipo kazini, vipi kwani? Tunaweza kuonana sasa hivi?" Nilimwambia na kumfanya ashangae. Vanessa, tulipanga lunch jamani, mbona muda bado mpenzi? Au ndo umenimisi sana nini? Aliniambia huku akizidi kunishangaa. Baby samahani, na matatizo kidogo ndo maana nikakwambia hivyo. Okay, basi tukutane Serena hapo, chukua taxi nitalipa. Aliniambia huku nikikata simu na kutafuta taxi zilipo na kunipeleka hadi hotelini na kumkuta Shebi kashafika muda. Ananiambia, mama vipi? Mabegi tena unasafiri? Sheba aliniuliza huku tukikaa kwenye kiti kwenye garden nzuri. Ndugu yangu nimefukuzwa na dada zangu, sina pa kwenda. Nilimwambia na kufanya ashtuke. Wamekufukuza? Kwa nini sasa? Imekuwaje mpaka wakakufukuza? Wao wanataka kuniuza kwa mwanaume mwingine, mimi nilikataa. Nilimjibu huku nikimtazama machoni. Da, pole sana. Kwani ufanye kazi za kujiuza kama dada zako? Sheba aliniuliza na kunifanya nishangae. Kazi gani? Si ya kujiuza jamani, kwani mimi nilikujua kwa kupitia kazi hizo ambazo anazifanya dada zako ambazo alikuunganisha kwangu. Sheba naye alizidi kunichanganya kiukweli. Sababu kauli ambayo alikuwa anaiongea naye nilihisi ni miongoni mwa wale wale kina Dadiana. Hivi wewe Sheba una akili kweli? Ha? Sheba una akili? Wewe mimi ulivyonikuta ulinikuta nishafanya mapenzi? Wewe si ndio umenitoa bikira yangu wewe? Haya, kama nilikuwa najiuza nilikuwa najiuza wapi? Nilikuwa najiuzia mdomoni? Nilikuwa najiuzia sikioni? Wewe naye usitaki kunichanganya hapa. Sio hivyo mpenzi wangu, I'm sorry, sikujua. Ukujua nini? Hayo ambao hizo kauli ambazo unazitoa hapa ndio hizo hizo ambazo nimegombana na kina Agnes kule. Mambo hayo ya kijinga jinga. Wewe ulinikuta wewe mimi umekuta niko vizuri kabisa. Leo unakuja kuniambia mimi najiuza? Baby basi yaishe. Umesikia? Yaishe. Tuyaache hayo. Tufunike kombe mwanaharamu apite. Aliniambia hivyo Sheba. Kauli yake ilinifanya nipate ujasiri na niliendelea. Sawa, mimi nataka tukaishi wote. Ha? Tukaishi wote? Tukaishi wote kivipi jamani wakati bado hatujafunga ndoa? Sheba aliongea na kubabaika sana hadi nikaanza kuhisi Sheba kweli ameoa. Huenda ile kauli ambayo aliongea Dadiana siku ile ilikuwa na ukweli ndani yake. Ilibidi nimuulize swali. Sheba, umeoa? Nilimuuliza lakini alibaki kimya kwa muda kidogo, alafu akaniambia, Vanessa, mara ngapi nakwambia sijaoa? Ha? Kila siku nirudie? Aliniambia huku akinikazia macho. Sasa kama hujaoa basi twende nyumbani kwenu tukaishi wote. Wewe unafikiri mimi nitakaa wapi? Ha? Tunakaa wote, mwisho wa siku tutakuja kufunga ndoa. Kwani watu wangapi wanakaa pamoja na mwisho wa siku wanakuja kufunga ndoa? Tena wengine hawafungi kabisa mpaka vifo vinawakuta. Nilizidi kumbana Sheba. Da! Sasa sikia. Mimi kule nakaa na mdogo wangu wa kiume, alafu mama naye yupo kwangu. Unaona? Kwa hiyo itabidi nikulipie hoteli siku mbili tatu. Alafu nikiweka mambo sawa, nitakuja kukuchukua. Sheba aliniambia. Sawa. Ila hapa Serena si gharama sana, bora ukalipe sehemu nyingine baby. Nilimwambia na kufanya Sheba acheke. Ha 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 ha. Baby, pesa sio tatizo. Ha? Mimi nalipa hela ya kulala siku tatu hapa. Alafu baada hapo nitakuja kuchukua. Sawa mama? Sheba aliniambia huku nikitabasamu. Ah baby, asante. Nilimwambia huku nikiagiza chakula na kuendelea kunywa juisi yangu. Hela bado nayo au imeisha? Sheba aliniuliza. Ipo kama 800,000 hivi, si unajua tena nilivyoenda na pesa nyumbani akina Dagi waliniomba. Kwa hiyo ikabidi niwape kama 600,000 hivi. Usijali. Chukua 1,000,000 hii pia ikusaidie. Mimi nitalipa kila kitu hapa. Chakula, yaani kila kitu. Sio umeelewa? Ila hiyo kwa ajili ya kufanyia mambo yako hapa taratibu taratibu. Ila pia itumie vizuri. Unajua?
Tulimaliza kula na kwenda chumbani ambapo alilipa kwa siku 3 huku tukila raha za dunia na kusahau shida zote. Sheba alinipa mapenzi motomoto, hata yale maumivu ambayo niliyasikia siku ya kwanza sikuweza kuyasikia tena. Nilipata furaha ya ajabu, furaha ambayo nilisahau kila kitu ambacho nilikutana nacho. Ah, asante baby. Nilimpa shukrani baada ya kumaliza mchezo huo. Sheba akiangalia saa yake na kuona muda umekwenda, akaenda kuoga haraka haraka. Baada ya muda alivaa haraka haraka na kukisi shavuni na kuniaga. Bye bye, see you please. Asiingie mwanaume ndani. Nimekuwekea mlinzi ujue. Aliongea kwa utani na kunifanya nicheke. Wala usijali baby, wewe tu na wasiwasi wako. Nilimjibu Sheba huyo, akaondoka akaniacha kitandani tabasamu kuona bunda lingine la fedha linang'aa mbele yangu pale. Nikaona maisha nimeyapatia kweli, maana kila kitu nilikuwa nacho na mpenzi wangu Sheba alinipa kila anachotaka. Haya, ila leo sijatumia kinga. Anyway, ila namwamini mpenzi wangu, sina wasiwasi naye. Nilijisemea mwenyewe huku nikiangalia TV, huku IC ikinipulizia kwa mbali na kufanya nianze kuhisi usingizi. Nilipitia usingizi na nilianza kulala. 444. Na huo ndio mwisho wa sehemu yetu ya 11 ya simulizi hii nzuri ya Chozi la Yatima iliyotungwa kwenu na Bilove, anayepatikana kwa WhatsApp namba 0658247651. Na mimi ambaye nakusimulia kisa hiki ni Bido Makwinya, lakini waandaji wetu wakubwa ni Simulizi Mix Entertainment ambao unaweza ukapata kwa simu namba 0712505163. Lakini unaweza kudownload Play Store Simulizi Mix, unaweza kujipatia simulizi mbalimbali za kusisimua, zenye kukonga nyoyo zako, zenye kuelimisha, zenye kufundisha na zenye kuburudisha. Sisi na wewe pamoja. Karibu.